Awali ya yote, naomba nichukue nafasi hii kuwashukuru sana idara yetu ya uvuvi na mifugo kuandaa siku hii kupitia kwa mkurugenzi Hanifa Suleiman Hamza na wataalamu wote, na pia kata hii ya Kawe kuweza kukubali na kujumuika na serikali ya wilaya kupitia manispaa kuweza kufanya shughuli hii, na kwamba viongozi wote tukiongozwa na mwenyeviti na viongozi wa chama kukubali shughuli hii kufanyikia hapa kiwilaya. Hongereni sana na wapongeza sana jamani, hongereni sana. Hii ni moja kati ya shughuli ya muhimu sana kwa wilaya yetu ya Kinondoni, kwa sababu mambo ya lishe ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Lengo ni kwa vijana wetu, watoto wetu waweze kuwa watoto ambao wanakuwa lakini na afya ya kiakili na kimwili, maana ndio viongozi hao wenyewe. Sasa serikali inachukua swala hili kwamba ni swala la muhimu na la msingi sana kusimamia kupata kizazi ambacho kinachojielewa, kinakuwa na afya na kutengeneza wazazi ambao na walezi ambao wanajali familia yao, kuanzia mama anapopata ujauzito mpaka mtoto anazaliwa na kuendelea. Na ndio maana ya siku hizi za lishe na kupeana elimu katika kata zetu zote 20 katika wilaya yetu ya Kinondoni. Kwa viongozi wa Kawe, naomba nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kwa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana. Asanteni sana. Wataalamu nawapongeza, mmeweza kuandaa shughuli hii hivi hivi ilivyo, lakini tunapeleka elimu kwa namna moja au nyingine. Kwa nachukua nafasi hii kuwapongeza, nikasema mimi mwenyewe nije nisitume mwakilishi ili tuweze kufurahi pamoja na kupeana elimu. Sasa kwa sababu na watoto wa shule na wanafunzi wako hapa, naomba nizungumze machache kwa haraka haraka tu. Kwa haraka haraka. Moja ni kwa kina mama, akina mama wajawazito, kwamba akina mama wajawazito, tafadhali, wito wetu kwa ninyi ni kwamba hakikisheni mnahudhuria kliniki, na serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imetoa nafasi ya pekee sana kwa mnahudumiwa bila malipo. Na sisi kama wilaya, kila zahanati yetu, kila kituo cha afya na hospitali zetu zote ziko tayari kuweza kuwahudumia ninyi. Lengo ni kwamba miezi mitatu kabla hujapata ujauzito anza kujiandaa. Ingawa najua sio utamaduni wetu wa Afrika, sio utamaduni wetu wa Afrika kwamba unaanza kujiandaa miezi mitatu. Mama anasema sasa baada ya miezi mitatu napata ujauzito nipate mtoto, na inshallah wa kike au wa kiume, lakini mtoto. Sasa wataalamu wetu wanasema kwamba inatakiwa ujiandae miezi mitatu kabla na uanze kupata lishe iliyo bora, ili ukitunga ujauzito mtoto aweze kuwa bora zaidi kiakili akizaliwa na kiafya. Kwa wito wetu kwamba ingawa najua sio utamaduni wetu, tuanze kutengeneza huo utamaduni wa kujiandaa miezi mitatu kabla ya kupata ujauzito. Na ukiwa umejiandaa pia, ukishagundua tu tayari, mama yangu, maana ninyi ndio ambao Mungu Allah amewajalia. Ndio maana sisi aidha uwe mwanaume au mwanamke, katika jambo anasema mama, au hatusemi baba, na haijalishi umri. Wewe una umri mkubwa kama Golden Gondwe au mdogo, lakini ikitokea jambo unasema tu mama. Hii inamaanisha kwamba ninyi ndio mmeikamata dunia hii, ninyi ndio wenye mamlaka makubwa ya kuhakikisha nchi yetu inakaa sawa sawa, lakini pia kila eneo la maisha ya familia ninyi kwa kweli ndio wadau wakubwa sana. Sasa mama zangu, hongereni sana. Na haina jinsi, ndio ilivyo, na Mungu ameshaifanya imekuwa hivyo, itaendelea kuwa hivyo. Ukiangalia hata wa vijana wetu wakiwa wanapata maendeleo, wakianza kushukuru, waanza namshukuru kwanza mama yangu mzazi, mama yangu mlezi. Ni mara chache kwanza baba. Kwa hiyo wazee wenzangu msione wivu, ndio hivyo, ilishaumbwa hiyo hivyo. Kawe oye. Sasa akina mama, wito wangu kwenu ni kwamba hata kama ule utamaduni wa kujiandaa kabla miezi mitatu ya kupata ujauzito, lakini ukiona tu umepata ujauzito, tafadhali naomba uhudhurie zahanati, kituo cha afya au hospitali kuanza kliniki mapema, ili uanze kupata elimu ya namna gani ya kuanza kulea ule ujauzito wako. Na hii inazungumzia zile siku 1000 za mwanzo baada ya kutunga ujauzito. Siku 1000 za mwanzo ni siku za muhimu sana kwenye lishe ya kwako we mama kama mjamzito. Ni siku za muhimu sana kwa kupata mtoto ambaye atakuwa na akili ambayo inafanya vizuri sana. Ni siku za muhimu sana kupata mtoto ambaye atakuwa hana udumavu. Ni siku za muhimu sana za kupata mtoto ambaye atazaliwa na kilo ambazo zinatakiwa kuwepo katika hali halisi baada ya kujifungua. Na wataalamu wanapendekeza kwamba wanaangalia ikiwa kilo 2.5 wataanza kujiuliza uliza maswali hapa, si ndio mama? Ehe. Kwa nataka ujifungue mtoto kwa kilo ambazo zinatakiwa. Sasa yote haya ni masuala ambayo inabidi uanze kupata hiyo elimu pale baada tu ya kupata ujauzito. Hizi siku 1000 za mwanzo umepata ujauzito mpaka unajifungua, Inamaanisha jambo kubwa sana. Utakutana na mtu yule ambaye ukimwambia jambo hakuelewi na ni mtu mzima, kumbe siku 1000 za mwanzo zile mama hukujali. Unakutana na mtu anakuwa anatukana tu, yaani yeye jambo dogo ameshatukana, unashangaa huyu vipi? Kumbe ni siku 1000 za mwanzo zile. Ukipanda daladala watu wanakosa heshima, unashangaa mbona swala kawaida anashindwa kuelewa huyu mtu vipi? Ndugu zangu, ni siku 1000 za mwanzo zina maana kubwa sana katika upande wa lishe. Kwa hiyo wazazi wangu akina mama, naomba hivi tuchukulie kwa umakini sana, tujali siku zile za mwanzo. 1000, 1000, 1000 ni siku za muhimu sana upande wa lishe. Na kwa sababu sisi tumesaini mikataba na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Amos Makalla, yakiwa ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais kusimamie mambo ya lishe kwenye eneo letu la Kinondoni. Lakini pia mimi nimesaini na mkurugenzi, mkurugenzi amesaini na wakuu wa idara, imekwenda chini mpaka kwa maafisa tarafa, imeenda mpaka watendaji wa kata na wa mtaa, na waheshimiwa madiwani wanasimamia na wenye viti wangu wanasimamia huko, na chama kinasaidia kusimamia. Sasa hii ni kuonyesha kwamba serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan inataka watoto wetu wawe na afya njema na wawe na lishe iliyo bora.
Somtan Company Limited ni wauzaji wa matairi bora na imara kwa magari makubwa na madogo, chapa ya Changshan Tires. Tuna zaidi ya miaka 17 kwa uuzaji wa matairi bora na yaliyopitia viwango vyote vya uimara kutoka China na hapa Tanzania. Unapofika dukani, ulizia matairi chapa ya Changshan kwa kuwa ni matairi sahihi kwa gari yako. Tunapatikana mtaa wa Livingstone na Narung'ombe jijini Dar es Salaam, na pia tupo jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi tunapatikana kwa namba 0773 100 838 au 0622 032 260. Changshan Tires, kwa uhakika wa safari zako.